And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Okay, and kwenye stage this time, ladies and gentlemen, ni muda wa mahaba, kwa sababu anayefuata hapa ni jitu la mahaba, jitu la mapenzi. Give it up for AZA BOI!
Hatari. Miaka yangu ndio ilikuwa vitu vyangu hivyo. Hiyo waoneshe, waoneshe, mademu wamezunguka hapo hadi sasa hivi. Mbele ya watoto wa kike. Ya vipi jamani? Muda mrefu hatujaonana, mko fresh? Ya mi zamani kabla sijaanza comedy nilikuwa nafanya muziki. Ila bana kipaji hakijifichi, nyimbo zangu zote zilikuwa zinachekesha. Na kipaji hakijifichi bana, yani ujue ila maproducer anaweza akakuficha kwa muda mrefu. Kama hujui kuimba, producer anakusifia vitu vingine ambavyo havihusiani na muziki. Alafu vya muziki ndio viweze. Akwambia ni Aza, muziki unaweza sana. Kwanza ukikaa hapo ukiingia studio watu wanacheka. Yaani ni vitu vichache tu ambavyo ukiviweka sawa. Swala la vocal na pumzi. Kwa hapa kikubwa ni mazoezi. Tutarekodi tu. Mazoezi sasa ya pumzi anaonipatia kumchotea maji producer. Nafaa kipindi naanza kumfyatulia matofali. Oh, nimefyatua matofali hadi tukapandisha nyumba ya producer. Akasadi tumaliza nyumba ya pili. Aza unaingiza vocal. Ndo nikakukimbia huko nikasema ngoja nije zangu huku. Yaani kuna watu wanasema wamehaso, unasikia wanamuziki, wanasikia oh, mimi nimehaso sana. Nimepambana hadi nilikuwa nalala kwa producer. Sasa kama yeye mwenyewe analala hapo, tatizo liko wapi? Sisi wengine tulikuwa tunafukuzwa kabisa. Huwezi ukala hisia bure hujui kuimba. Mimi nimefukuzwa, nakumbuka ilikuwa usiku sana. Naenda kwenye hiyo guest, ila ninachoshukuru ile guest ni waungwana, bei yao ni nzuri. 4800 unalala. Ukiongezea 200 asubuhi unakula maandazi. Ile guest ilikuwa tunaishi kama maisha plus, kushirikiana, upendo, muda mwingine tunachangia hela, tunasonga kaugali ketu kazuri, tunajilia zetu safi. Ukikosa hela unachangiwa. Yaani ile guest ilikuwa kama pesa ni ghetto fulani hivi. Yaani ile guest kuna muda ile guest ilikuwa kwanza ina vyumba vimeandika kwa nchi mbalimbali. Ila watu walikuwa wanazaibisha nchi. Mtu umelala kwa guest chumba kimeandikwa Marekani, alafu ndo anaongoza kudaiwa umeme. Unakuta Marekani inadaiwa ile ataka na Sudani. Sema Jamaica ilikuwa tuangushi, yule jamaa naisa alikuwa mchuga. Moshi ulikuwa unatoka mle ndani. Oa, alikuwa anakula kitu. Sijui kwa anaitwa msosa, sikumbuki vizuri. Mimi nimetoka hapo, nimeteseka sana. Sasa nikasema haya maisha ya guest hapa atanishinda haya. Japokuwa ushirikiano ulikuwa mkubwa. Nashukuru nikapata mtu wa Mungu mmoja hivi akanishika mkono. Akasema kanisani kwetu kuna chumba kiko free. Wewe utaishi. Oa, kupewa msaada na kanisa muda mwingine ni mateso. Kwa sababu huwezi ukavusha demu kwa chumba cha kanisa. Kwanza funguo huna ruhusa kukaa nazo, funguo weka pale muda wote yoyote ataingia. Kwa muda nilikuwa natoka hivi narudi zangu ghetto, nashangaa mle ghetto nakuta watu wameweka matofali ya kanisa. Kweli yani niliteseka sana. Na ndio isababisha nikae single kwa muda mrefu. Yaani kwa muda unakuja hivi kile chumba cha kanisa unakuta pale wako wanafanyia nani mkutano. Mikutano inaendelea mle ndani ya injili, kwa chumba chako wanasubiria, ukiondoka ndo unalala. Maisha yakaendelea yakaendelea. Kuhama siwezi kwa sababu hela nilikuwa sina. Yaani kuna muda nilikuwa nafika kipindi nalala hivi, nalala na maspika. Kwa hiyo nikiingia mle ndani kazi yangu ni kuanza kupanga vizuri maspika na panga na panga. Saa 10 hivi nataka kupata usingizi, wanakuja watu wa maombi, jamani, muda wa maombi tunakesha nao. Yaani hicho kwa kinaniuma kwa muda mwingine unakuta kwamba mtu ana harusi kanisani, wanakuja pale nani kwa chumba changu ndo mamedizi wanafanyia mazoezi. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Kwa hata kama nilikuwa sitaki kujiunga, najiunga kwa mamaids humo humo. Yeah.
Maisha yalinipiga sana hadi nikatamani bwana ningekuwa omba omba. Hivi unajua mshawahi kuwaza kwamba hivi omba omba anaishi maisha gani, kwamba kuna muda anaomba na kwa muda anaona kabisa hii ni kazi. Mtu anaenda dukani anaanza kuulizia, oh, naomba spika la 20,000 hapo. Msaada, msaada, ili alifai. Oh, nipe 30 hapo. Msaada, msaada, msaada. Hili sasa linafaa. Na Dodoma kweli kuna omba omba hadi wana sifa. Yaani unakuta nani omba omba ana vifaa vingi hadi vinabebwa na kilikuu. Kweli yani omba omba yule pale, yule omba omba alikuwa yani ana sifa sana. Omba omba hadi ana ma DJ pale. Na chi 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 chi, naomba msaada. Goodbye.
Okay, and for now, ladies and gentlemen, from Mwanza, Luxury Mwanza, Mwanza, kwenye stage, give it up for Asmah!
Unajua hii nyimbo atakiwa imbe Diamond tu. Akimba maskini kaa jinga. Jina unalo hela. Hela una jina unaitwa Asumani John, hela unayo. Sema nini? Unajua sisi bwana, nimekuja kugundua kitu kimoja, sisi tumecheza. Enzi zetu zile za utoto tumecheza, kadri teknolojia inavyozidi kukua. Nimekuja kugundua kwamba watoto wa sasa hivi hawaenjoy kichizi. Sisi bwana tumecheza. Tunaamka asubuhi hiyo kwenye majumba mabovu mabanda tunakuta maputo. Sana. Na nilichokuwa napenda ni nini? Kila puto ilikuwa ina harufu yake. Tumecheza uongo? Tumecheza bwana. Mimi kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Joyce. Nikiona tu puto ina harufu ya ndizi najua la Joyce hili. Yeye mwenyewe akisikia nasi, Asmah kwako hilo huku niletee. Tumecheza bwana. Hivi kiukweli wadada, jichanganye kote usije ukatongozwa na Masai. Tunavyojua sisi, umpate mtu mwanamke au mwanaume atakaomtongoza mchumba wako, si unaanza urafiki. Lakini Masai yeye stage hiyo ashapita. Ndio maana akifika utasikia rafiki. Kwenye urafiki yeye tayari ashatoka. Na hakuna mtu anaye move on haraka kama Masai. Masai ukimkera asubuhi jioni, Yesu anakuita mayoyo. Jioni samee mume wangu, tamwambia haina shida rafiki. Kashasahau kitambo. Na tushazoea sisi wenzenu. Mbona leo rafiki yetu kaolewa, tukaangalia bako wake tumefika, mbona mlali? Mume wangu kaondoka na mashuka mpaka arudi. Mashuka kaondoka nayo mume Masai tena huyo. Mpaka akirudi ndo mtalala. Naogopa mtu ambaye anauza kitu ambacho kina umuhimu kwenye jamii, yeye anakiuza. Wewe nguvu za kiume Masai anauza, ina maana yeye anazo kuzidi. Nani ajichanganye? Hivi ushauka ukamwashia mwenzako hotspot? Yaani alafu ukisikia na play video tunaweza kujuza iko TikTok, iko Chupu au iko WhatsApp. Alafu rafiki yako hivyo jinga za sasa kakuletea simu, cheki hichi kichekesho hichi. Wao concentrate na kichekesho, ambia wapi hapa YouTube? Hata kama anachekesha unaambia sana anachekesha nini huyu? Na anachekesha hapo. Mambo ni mengi jamani. Mnajua mimi nimejaribu kuwaza ndugu zangu. Kwa mfano hii dunia tunaoishi wote ingekuwa ni ndoto. Unajua ndoto ziko za aina mbili. Kuna anayeota ndoto mbaya na anayeota ndoto nzuri. Anayeota ndoto mbaya ukimwamsha anakuambia wewe umeniokoa kichizi, nilikuwa nataka kufa. Kuna huyu mwingine unamuamsha kwenye ndoto nzuri, kapekwa Dubai hotel namba 5, unamuamsha anakuambia nani kakwambia uniamshe? Ungeniacha. Au mwingine yuko zake Marekani huko ndo kaenda kwenye ziara, ni president. Rais anapita msafara wapo, unamsha kwenye usingizi fundi. Kiatu kibovu. Thank you so much.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,